Maoni haya tuliyoyatoa yanakwenda kubadilisha utendaji wetu, lakini pia na kuongeza tija na ufanisi katika utendaji wa kazi, ili tuendelee kuona kwamba haya yote yanafanyika, yote ni katika kufikia malengo ya serikali. Na hivyo kimsingi kabisa tunapenda kuishukuru serikali, na kwa niaba ya wafanyakazi ambao tunawawakilisha kwenye vyama vyetu, tunauona msingi huu wa utatu ambapo kuna umoja kwa maana ya wafanyakazi, lakini pia kwa upande wa mwajiri pamoja na serikali ameendelea kuwa ni kiungo kizuri sana kati yetu na waajiri wetu. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru sana na tutaendelea kutoa ushirikiano wetu kama ambavyo imekuwa ni ada yetu. Tuko tayari kuendelea kutoa ushirikiano kwa sababu tumeshirikishwa, na ili kuboresha hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye dhana nzima ya ushirikishwaji, kama chama tunajua tunao wajibu mkubwa wa kuendelea kuishauri serikali katika maboresho ya sheria mbalimbali ili kuendana na mabadiliko ambayo yanaendelea duniani. Tunajua yako mabadiliko mengi yanaendelea, na hivyo basi sheria haziwezi kukaa siku zote, hivyo basi zitabadilika kuendana na jamii yetu ambavyo inabadilika. Kwa hiyo ni vizuri kwamba tunazidi kushiriki, tunazidi kuongeza tija katika ushirikishwaji na kubadilisha sheria zetu hivi ili ziweze kuleta tija na uzalishaji sisi kama watumishi katika sehemu zetu za kazi.